Na hii event huwa inafanyika kwa ajili ya kutoa kwa jamii. You understand? Niko na ndugu zangu hapa ambao watafunguka. Yes, mambo ni vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri kabisa.
Tuko fresh.
Eh bana, wewe unatokea BCC, si ndio? Lakini pia ndugu pale, habari yako?
Fresh kabisa.
Vuta mic hivi, si ndio bana? Mambo yako poa kabisa.
Bomba sana.
Bomba sana. Wakati napewa taarifa zako nikamwambia kuna mzungu anakuja hapa, kwa hiyo masuala mazima hivi ya ngeli nini na nini, nikasema kweli anaitwa nani? Nikaambiwa jina Moshi, naishia na Moshi mwisho. Jina lako unaitwa nani?
Dani Moshi.
Dani Moshi. Sasa unaona Mchaga kabisa, Dani Moshi. Nikamwambia huyu Mchaga bana atazungumza Kiswahili, si ndio? Lakini pia tuko na ndugu yetu kutokea pande za Simbas, si ndio? Namzungumzia Sam. Sam, mambo vipi?
Yeah, mambo poa.
Uko vizuri kabisa. Sam, unasimama tu unaivuta hiyo inasimama, haina shida.
Niko poa.
Yaani unaweza ukajivutia popote, si ndio?
Yeah.
Uko poa Sam?
Niko poa sana.
Watu wakikusikiaga tu Sam wanajua kabisa hapa Sam anaanza kutupa vitu vya live band, si ndio? Lakini leo tutazungumzia Mbalamwezi Festival.
Yeah. Yes.
Nikianza na wewe ambaye umekuwa mara kibao ukija hapa na vitu kama hivyo. Hii Mbalamwezi Festival dhumuni lake kubwa kabisa ni nini?
Yeah, Mbalamwezi Festival dhumuni sana kwa mwaka huu ni kusaidia kubenefit hizi community, hizi funds mbili ambao ni BCC na Simbas. Yeah, hilo ndo lengo la mwaka huu sana.
Na Simbas tunaelewa pale mko kwa ajili ya kusaidia vijana mbalimbali wenye vipaji na nini na nini.
Yeah.
Kuna kingine tofauti na hicho ambacho mnakifanya Simbas?
Yeah, of course Simbas ina vitu vingi.
Yeah.
Kuna program ambazo ni after school program, lakini pia kuna program zingine ambazo ni zinazohusiana na masuala mazima ya jamii. Kwa mfano kuna masuala ambayo yanahusisha ufugaji, kilimo, lakini pia kuna masuala ambayo yanahusisha wanafunzi, kwa mfano masuala ya elimu.
Ndio.
Kuna program, kwa mfano program za masuala ya binti yetu.
Oh yes. Na vyote hivi mnavifanya kwa ajili ya jamii. Lakini kwa upande wa BCC vipi?
Ya BCC ni shirika ambalo tuko chini ya KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na tunatoa huduma kwa watoto na vijana wenye ulemavu wa akili, Children and Youth with Mental Disability.
Oh yeah. Oh.
Na katika huduma tunaotoa, tunatoa huduma mbalimbali, kwa mfano huduma ya elimu tiba na mazoezi kwa wale watoto wenye ulemavu, lakini pia tunatoa huduma ya afya kwa watoto wetu wote, ambapo niseme tu BCC kama BCC tunahudumia kwa sasa zaidi ya watoto na vijana zaidi ya 200 wenye ulemavu wa akili kwa hapa Moshi Manispaa.
Na mnakuwa mnafanya zenu bure tu kwa ajili ya kujitolea.
Ni huduma ya kidiakonia. Mimi ni mdiakonia, sisi ni wadiakonia. Naitwa Patrick Mangoi, sijajitambulisha, naitwa Patrick Mangoi. Na tunapotoa huduma hizo, kwa mfano huduma ya afya, tunahakikisha kwamba kila mtoto ambaye tunamhudumia ambaye yuko kwenye program kwamba ana kadi ya afya, muda wote akiugua basi ana access ya kwenda hospitali na kupatiwa matibabu, alafu lakini baadaye bili inakuja kwenye ofisi yetu ya BCC na tuna clear ile bill.
Oh yeah.
Lakini kwa sababu ni watoto wenye ulemavu, kuna wakati ambapo unakuta mtoto anaumwa lakini hawezi kuzungumza, hawezi kusema kwamba anaumwa. Hivyo tuna kitu kinaitwa annual screening, ambapo tunawaita madaktari mbalimbali kama kutoka KCMC, St. Jose. Tunazunguka nao kwa kila mtoto na tunafanya vipimo mbalimbali kucheki afya yake. Basi kama kuna ugonjwa wote ambao umeonekana, basi anapata matibabu.
Oh yeah.
Lakini pia tuna mradi wa vijana, kwa sababu tumefikiri wakati mwingine kwamba ulemavu umeonekana kama vile ni laana katika jamii, na tunaona kwamba mtoto mwenye ulemavu hawezi kufanya chochote, lakini niwaambie kwamba wanaweza.
Oh yeah.
Kwa hiyo sisi tunapata nafasi ya kuwafundisha wale vijana miradi mbalimbali kama vile ushonaji, kama vile bustani, kama vile kutengeneza kadi, kutengeneza sabuni, paving na vitu kama hivyo vidogo vidogo ambavyo wanaweza kuvifanya.
Oh yeah.
Mwisho wa siku vinakuwa kipato katika huyo kumsaidia huyo kijana na familia kwa ujumla.
Yes. Bana Dan.
Lakini pia tunatoa na kuwawezesha ajira za biashara ndogo ndogo kwa wazazi.
Oh yeah.
Nikwambie ndugu mtangazaji, wakati mwingine tunafika tunaona kwamba asilimia kubwa ya watoto tunaowahudumia wanatoka katika jamii au katika familia zile duni na
Yeah, ambao wanakuwa na changamoto sasa hizo za matatizo ya akili na nini.
matatizo ya akili. Na unakuta wakati mwingine unakuta mama ndio anayebaki na mtoto, labda baba baada ya kuona kwamba mtoto ni mlemavu anakimbia ile familia, mama anabaki.
Yeah.
Mama anapaswa kuwepo muda wote kumwangalia yule mtoto, lakini inabidi sasa tutoe tunamwezesha kupata mradi kidogo kidogo ili aweze kuhudumia ile familia ambayo ameachwa nayo. Kwa hiyo tunatoa pia hiyo biashara ndogo ndogo ambayo tunaita micro credit loan.
Bana, mnafanya vitu vingi sana, hongereni sana BCC.
Asante.
Bana, kwa upande wa Dani Moshi, wewe unatokea pande za Simbas, ndio? Yes.
BCC.
BCC ha.
Nafanya kazi na BCC, ndio.
Oh yeah, unafanya kazi na BCC not Simbas, ndio? Lakini wote kwa pamoja mko kwenye kitu kimoja ambacho wote mnasaidia jamii. Karibu sana bwana.
Asante basi.
Wewe ni Dani Moshi, Mchaga.
Ndio. Oh, Dani Burudani.
Dani au Dani Burudani, si ndio? Yes. Kuna kipindi tulikutana kwa Mr. D kule 41 Record, eh? Yes, tangu kipindi kile, kwa sababu pia tofauti na kuhusika na masuala ya burudani, pia unahusika na vitu vingi tofauti tofauti.
Ndio.
Tangu kipindi kile mpaka sasa hivi umekuwa ukijihusisha na Mbalamwezi Festival, si ndio? Sasa hivi inaenda kufanyika kuanzia tarehe 8 mpaka Disemba 10. Kitu kikubwa ambacho mmekilenga ni nini kwenye Mbalamwezi?
Ndio.
Tuna nafikiri mambo ambayo tumeyalenga ambayo yatafanyika katika Mbalamwezi Festival. Kwanza tuna music performance. Kuna wasanii mbalimbali ambao watafanya live performance. Naomba ni muombe Mr. Dani atutajie ambao watakuwepo, wapo mbalimbali,
Hatutaji. Kwa sababu mimi naenda kwa Dani. Mimi naenda kwa Dani kwa sababu Dani bana anazungumza Kiswahili vizuri.
atataja, lakini mimi yes.
Unaweza ukachanganya pia, kama unashindwa tunaweza tukazungumza pia kwa Kiingereza, tutakuwa tuna translate hapa, si ndio?
So.
Yes, timu ambayo itahusika kwenye performance sasa.
Yeah, so kama ndugu yangu anasema, wasanii wengi wanakuja toka Dar, Arusha, Moshi, na wanafanya performance pale Mbalamwezi Festival at Miwaleni Spring Farm.
Ndio. Ndio.
So we have some rappers, Mex Cortez, Fresh Like some singers, Marlene X Plasters, Eli Hakima from Arusha, Davan Trop, a lot of really artists, safi sana. Na pia we will also bring some awareness for issues concerning watu wenye ulemavu. So we will discuss some challenges facing people with disabilities and spread awareness.
Oh yeah.
Na pia BCC na Simbas tunafanya partnership. So kila wiki vijana ya BCC wanaenda Simbas in Majengo kwa darasa ya muziki and wanasoma muziki hapo.
Oh yeah.
So pale Mbalamwezi Festival tutafanya performance pamoja BCC na Simbas hapo.
Oh yeah.
So itakuwa safi sana.
So umeona sasa Dani Moshi mambo yameenda, Kiswahili kidogo, Kiingereza kidogo.
Labda niongeze tena mambo ambayo yatafanyika zaidi ya muziki performance.
Yes.
Pia tutazungumza kuhusu ulemavu, lakini pia kunakuwa na art workshop, ujuzi wa kuchora michoro mbalimbali, lakini pia kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya kazi za watu wenye ulemavu ambazo wamefanya, lakini pia kutakuwa na michezo mbalimbali kama games and sport, lakini kuna swimming kwa wale ambao wanapenda kuogelea watapata nafasi ya kuogelea, lakini tutakuwa na kuangalia filamu, lakini matembezi katika mazingira ya asili katika eneo hilo, na pia tutakuwa na nafasi ya kufanya meditation kwa wale ambao watafika katika eneo hilo, lakini pia tutakuwa na michezo ya yoga, morning yoga.
Oh yeah. Oh yeah. Ndio.
Kwa hiyo kama uko fiti, karibu sana.
Bana, itakuwa poa sana. Mimi kitu ambacho nimekipenda, kama umemsikia Dani Moshi wakati anazungumza, kama kuna kitu ambacho umekimiss ni kwamba anazungumzia watazungumza na jamii pia kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya watu ambao wana ulemavu, umeelewa bana, lakini pia shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya kukiwa na artist mbalimbali kama vile ambao amewataja hapa kina Mexico Tex, lakini pia kina Black Queen, kuna Fresh Like Who, si ndio? Lakini pia kina ile Hekima, kina Davani Trapo, lakini pia kwa upande mwingine kina Marlin X Plasters, watahusika wote hawa ni wasanii wengi sana, Acoustic with Joe, umeelewa bana? Lakini pia Simbas wenyewe. Sasa hii timu inakuwa inahusika na masuala mazima ya wasanii, vijana wako pale wanapiga live na nini na nini, vitu vyote ambavyo vitafanyika, na lengo kubwa ambalo mmelenga nyinyi ni kuhakikisha kwamba kile ambacho kinapatikana kwenye maeneo yale kinarudi BCC na Simbas ambao wanakuwa wanahusika na kuzijali hizi jamii. Yes, nirudi kwako Sam sasa. Nyinyi mmejipangaje Disemba 8 mpaka Disemba 10 sasa kwenye hizi siku tatu? Vitu vikubwa ambavyo vinafanyika ndo kama hivyo ambavyo mmevizungumzia. Nyinyi kikubwa kwa upande mwingine, mtu ambaye anawasikiliza ili aje wa support, kuna nini cha tofauti ambacho mmejipanga nacho?
Yeah. Cha tofauti ni kwamba kwa mazingira ya Miwaleni ni mazingira tofauti ambayo Kwa mtu ambaye haja experience ya mazingira ya pori au mazingira ya camping, anaweza akapata hiyo fursa ya ku experience mazingira hayo.
Ndio.
Lakini pia kikubwa zaidi na lengo kubwa, kikubwa ni ku benefit hizi funds mbili, lakini kuwaleta watu pamoja katika enjoyment ya pamoja. Kwa hiyo kuna watu tofauti tofauti ambao wamelengwa, wakiwepo watu tofauti ambao wamekuja kuenjoy labda Kilimanjaro mwezi wa 12, wamekuja kuenjoy labda mara tofauti tofauti, wote wanakaribishwa. Kwa hiyo kidogo ni event ambayo ni ya kitofauti, ambayo ina vitu vingi vya tofauti, lakini vitu vingi ambavyo huenda watu wengi wanaweza wasizipate kwenye festival zingine.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa bana. Kitu kikubwa mnachokifanya, nimesikia pale kuna ununuaji wa matenti kwa wale wanaofika. Haya matenti ni kwa ajili ya nini?
Of course tutakuwa na overnight pale. Kwa hiyo kama mtu atataka kulala basi anaweza akalipia kama inavyoonyesha hapo, utaweza kusaidia kusoma
Oh yes. Unaweza ukaivuta hivi mic karibu yako tu.
kwamba mtu ambaye ana tenti kuna bei ya kulipia, ambaye atakuja na tenti lake la kulala, lakini ambaye hana anaweza akakodisha kutoka pale akalipia kama inavyoonyesha pale.
Akalipia pale. Oh yeah.
Lakini pia wapo watu wa day ambaye anaweza kaja na kurudi kama hahitaji kulala kwa siku zote tatu. Kuna kiingilio hapo, atalipa kwa siku moja, lakini anaweza kuja siku yoyote ile katika hizo siku tatu. Kama ni zote pia ni sawa, anaruhusiwa kuja.
Yes, na pointi ya msingi vyote vinavyopatikana ni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, si ndio?
Kwa jamii. Ndio.
Kuwasaidia watoto. Oh yes, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mtu akitaka kuangalia kwa undani zaidi kuhusiana na Mbalamwezi Festival anaenda wapi na wapi?
Kuna YouTube, Facebook,
Instagram.
Oh yeah, Instagram.
Instagram pia.
Jina gani linatumika sasa?
Instagram ni Mbalamwezi Fest. So Mbalamwezi Fest kwenye Instagram.
Mbalamwezi Fest. Oh yes. Before sasa hivi Dani Moshi kuwa hapa, ulikuwepo nje, si ndio? Nje ya nchi. Ulikuwa nchi gani?
Marekani.
Marekani.
Ndio, Chicago.
Oh yes. Chicago. Tangu umerudi umekaa kwa muda gani sasa hivi?
Nilifika hapa mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka jana.
So yeah.
Yes. Bana, kitu kizuri bana. Kitu kingine ambacho kifahamu kutoka kwake Sam, tunamfahamu anaimba pia, Dani Moshi bana ni rapper. Rap. Utaweza kurap
Kabisa.
Leo tutapata rap kidogo au itakuwaje? Tutaipata, si ndio? Headphone Sam ziko hapo bana, mpatie Dani Moshi tupate mistari kidogo bana, si ndio?
Yeah.
Yeah. Oh yes.
Okay, ngoja kidogo.
Yes, tunaweza michano iko karibu, si ndio Dani?
Ndio.
Yeah.
Yo. Felt like I had to leave Chicago to get inspired. Now I go to Marangu to get inspired. Kunywa mbege mtooni, mind rewired. Still scattered. Brain commander gotta retire. Maybe step to the woods and build a fire. Maybe tell my inner critic truth is you a liar. Shit, maybe I'm just getting old and getting tired. Gotta return to Chicago to get inspired. Hug my nephew and tell him that I love him. Hope one day me and his auntie make him a cousin. Hug his auntie, feel unhaunted, what a loving do. Get her heart's beating, sheets heating like an oven do. Tell myself I ain't really like these other dudes.
Oh, yeah. Yes. Bana, siku ambayo tulikutana tulipiga michano mingi sana na kina Dani Moshi, na nimeona ni mtu ambaye anapenda sana talent na anasupport sana talent na vitu kama hivyo. Lakini pia nimependa kumuona yuko BCC anasupport kile ambacho kinaendelea. Ni kwa muda gani umekuwa uko na BCC?
Kuhusu mwaka moja.
Mwaka mmoja eh? Oh yes, kitu kizuri sana. Ilikuwaje mkakutana na Dani sasa?
Ya, labda niseme sisi BCC huduma yetu ambayo tunafanya, main sponsor wetu ambao wanaotushika mkono ni wa Marekani ambao ndio wanaotusaidia.
Oh yeah.
Wanaitwa Mosaic International, na kila mwaka huwa wanatuma mtu kama fellow kufanya kazi na sisi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kipindi hiki Dani amekuja kwetu kufanya na sisi na amekuwa msaada mzuri sana kwetu, ametushika mkono, ametuonyesha njia.
Sawa.
Kwa hiyo tunashukuru sana Mosaic kwa kumtuma Dani kuja kufanya kazi na sisi BCC. Kwa hiyo akimaliza muda wake sasa hapa tunatamani asimalize asiondoke, lakini time ndio hivyo, atakuja mwingine.
Dani, kwenye upande wa familia yako, let us talk about family.
Sure.
Your daddy is from Tanzania? No.
Hapana, hapana. Marekani tu.
Marekani. How comes Dani Moshi and you're not Tanzanian?
So, nina rafiki yangu hapo Marekani, baba yake anatoka Marangu.
Oh yeah.
So mara nyingi nilitembelea hapo Marangu Rauya.
Mara.
So wafanyakazi wenzangu wanasema Dani, mimi naitwa Dani Moshi, natoka Marangu Rauya.
Okay, yeah.
Na mama yangu hapa Tanzania anaitwa Moshi pia.
Yes.
So yeah.
Moshi. Oh yes. Okay bana, kumbe sio jina lake la kutoka moja kwa moja kwenye ubini wake. Yeye hapo jina la Moshi amepewa kutokana na jinsi ambavyo amekuwa karibu huko, si ndio?
Yeah.
Oh yeah.
Baada ya kuwa Mchaga kutoka Amerika, basi tukambatiza kuitwa Daniel Moshi.
Daniel Moshi.
Yeah.
Okay, hii nice sana, lakini pia anajiita Dani Burudani. Sam chap chap, kuna namba za simu hizi hapa za kuzitaja kwa mtu ambaye anataka kuja kuwasupport. Namba za simu uzipige hizo na yeye aweze kushiriki vizuri kabisa.
Yeah, namba za simu ni 07 55 161 427.
Unaweza kurudia tena?
Yeah, 07 55 161 427.
Oh yes, hizo ndo namba ambazo ukipiga basi utaweza kuhudhuria Mbalamwezi Festival tarehe 8 mpaka tarehe 10 Disemba, na hii ni kwa ajili ya kusapoti vijana ambao wanapatikana BCC pamoja na Simbas ambao wanakuwa wanarudisha kwa jamii. Sasa hivi vipi zile fursa za vijana kuja kuimba nini, michezo ya mpira pale ni bure bado kuja Simbas eh?
Yeah. Yeah, ni bure kabisa na tunazidi kuwakaribisha vijana kujitoa kwa sababu project ipo na ni yeye tu muda wake after school program za kwake kama mwanafunzi au kama ni kijana ambaye ameshamaliza shule anaweza akawa anakuja kila siku ya Jumatatu na Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 11 kamili.
Oh yeah. Oh yes. Bana, chochote ambacho mko nacho kwa ajili ya kumalizia hapa kuhusiana na Mbalamwezi Festival umeshazungumza kwa undani?
Ya, tunawakaribisha sana, karibuni tujumuike pamoja kufurahi, kuwa na siku nzuri, weekend nzuri.
Yes.
Lakini hata kwa kununua tiketi tu na kuhudhuria tayari umesha support huduma kwa watoto na vijana wenye ulemavu.
Yeah. Asante sana kutoka BCC pamoja na Simbas, lakini pia Dani Moshi, michano fulani noma sana. Kwa hiyo kwa mengi ambayo utataka kuyauliza utapiga kwenye namba za simu ambazo utauliza masuala ya ticket na nini kupitia 0755 16 11 16 14 27. Nisikilize vizuri, 0755 16 14 27. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukapiga simu ukauliza vizuri kabisa kuhusiana na Mbalamwezi Festival ambapo wewe utaenda kuhusika na kuwa msaada mkubwa sana kwa kuchangia watoto wenye ulemavu kutoka BCC, lakini pia vijana wengi ambao wako pale Simbas ambao wanalelewa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili basi ya kuweza kurudisha kwa jamii. Oh yes, hivyo ndivyo ambavyo imekaa na ndugu zetu kutokea pande za Simbas pamoja na BCC. Dani, michano yako, komenti zako ni nyingi sana hapa kupitia 0629 907 907.